Ebana, mambo vipi? Nikukaribishe wewe tu ambaye umeamua kuwa pamoja na mimi katika kuletea taarifa, katika kuletea udaku ambao kusema za ukweli ni ngumu sana kupata sehemu yoyote ile, ila hapa hapa Dar_Live_Trends. Bana, sasa ili uwe wa kwanza kupata habari zetu hizi hapa, unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bana, sikwambie mtu, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akazungumza chochote kuhusiana na TanashaDonna Oketch, bali yeye mwenyewe ameamua kutoa mambo mengi sana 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 sana, ambapo akisema kwamba yeye kusema za ukweli ni independent queen working for her throne. Bana, anakuambia yeye ni malkia ambaye anafanya kazi katika ngome yake. Bana, mtazamaji wangu, kama hujaelewa kauli hiyo hapo, kujiita kwamba yeye ni independent queen ambaye ana work for her throne. Yaani watu wengi ukiwa hawajaelewa kabisa kitu ambacho amemaanisha TanashaDonna Oketch, na mimi hapa nitakuelewesha kwamba yeye ni malkia ambaye anafanya kazi katika ngome yake yeye kama yeye, akimaanisha kwamba yeye kama yeye yupo kwa ajili ya kufanya kazi katika ngome yake. Lakini vile vile watu wengi wanajua kabisa hapa Afrika king ni Alikiba, lakini bana watu hawa wakasema hapana, hapa hajamaanisha kwamba TanashaDonna Oketch yeye ndio queen, lakini Alikiba ndio king. Lakini watu wengi hapa wakasema kwamba TanashaDonna Oketch yeye hapo amemaanisha kwamba yeye ni queen ambaye anajitegemea na anafanya mambo yake yeye kama yeye, lakini pia yupo katika ngome yake kuhakikisha kwamba anafanya vitu vikali sana ambavyo vinaweza kuweza kumpatia pesa, lakini pia kuweza kucontrol watu wake ama kuweza kucontrol management yake, lakini kuweza kucontrol teamwork yake na kuhakikisha kwamba anaweza kupata yale matunda ambayo yeye mwenyewe ameadeserve kutokana na kitu ambacho ameinvest. Lakini watu wengi sana wakaenda wakasema TanashaDonna Oketch bwana hata aseme nini kwamba sijui ni independent queen of her own throne ambaye anafanya kazi huko, lakini watu wengi wakasema bwana TanashaDonna ni queen tu wa Diamond Platnumz, yeye alukeluke huko aseme seme mambo mengi sana, lakini ibakie vile vile na watu lazima waelewe kwamba TanashaDonna yeye kama yeye au wewe kama wewe TanashaDonna, popote ulipo ujue tu kwamba watazamaji wako wanakuambia wewe utabaki tu kuwa queen wa Diamond Platnumz, kwa sababu wewe una deserve kabisa kuwa na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz unaweza ukasema ni king wa East Africa. Lakini now time tunaona kabisa TanashaDonna Oketch anataka kuwa queen wa East Africa. So ni kitu kikubwa ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikileta nguvu na kikileta hamasa kwa kila mmoja na kuona kabisa TanashaDonna Oketch sehemu aliyofika ni nzuri na inabidi apongezwe kwa chochote kile ambacho anakifanya, kwa sababu ni wanawake wachache sana ambao wangeweza kufika pale ambapo queen huyu hapa TanashaDonna ameweza kufika. E bana, kuanzia leo tunamvika jina TanashaDonna Oketch, tunamuita Queen. E bana, hakuna namna wala hiyo haina kupingwa kabisa kwa TanashaDonna yeye kuitwa Queen wa Afrika. E bwana, TanashaDonna inabidi tu aitwe Queen kwa sababu ana kila kigezo cha kuitwa Queen na vile vile ana kila kigezo cha kuitwa Independent Queen kwa sababu TanashaDonna Oketch tumemuona akirun vitu vyake yeye kama yeye na kuvipeleka sehemu ambayo watu wengi hawajaamini kama kweli Tanasha Donna angeweza kufanya kitu kama hicho hapo, lakini at the end of the day kweli amefanya na kimefanikiwa 100%. Kwa hiyo pongezi zake kwake lazima zimwendee, lakini pia jina la Queen lazima alibakie tu kuwa kwake, kwa sababu hakuna yoyote ambaye atalipinga jina hili la Queen, kwa sababu Queen tunajua kwanza, Queen lazima awe na sifa ya uzuri, na Tanasha Donna uzuri huo anao, mtu yoyote asije akasema chochote. TanashaDonna bwana ni mzuri, whatever the case, utaamua kukubali au utaamua kukataa, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba TanashaDonna Oketch ni mzuri kinoma noma. Kama wewe utaamua kupinga, utakuwa umeamua kupinga tu kwa sababu zako binafsi ambazo hazina mashiko, ambazo hazina tija yoyote, lakini at the end of the day lazima utambue kwamba TanashaDonna Oketch anabakia kuwa mwanamke mzuri sana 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 kuliko vile ambavyo wewe hapo unadhania au kuliko wewe vile ambavyo unategemea. Ili ujue kabisa TanashaDonna Oketch ni queen, basi siku moja Tanasha Donna ukisikia yupo sehemu yoyote, jaribu kwenda na kamwangalie live face to face, ndipo ambapo utaniamini kitu gani ambacho ninamaanisha. She is very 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 beautiful girl in Africa. Never ever compare with another woman or with another star woman between TanashaDonna and those. Ebana, sikwambie mtu, Tanasha Donna amekuwa mtu fulani hivi ebana, ambaye ni kinyuku sana, ni mnoma sana na amekuwa akipendwa kinaga ubaga. So watu wengi wameongea mambo mengi sana kutokana na TanashaDonna Oketch, lakini at the end of the day wameamua kukubali na kuamua kumsupport TanashaDonna Oketch kwa sababu washamuona ni mtu ambaye anajielewa na ni mtu ambaye yupo sawa kabisa, na pia amekuwa akifanya mambo makubwa sana. So Diamond Platnumz ni muda wake huu hapa wa kwenda kumchukua queen huyo hapo ili aweze kuwa naye, kwa sababu TanashaDonna Oketch tayari kashakuwa queen na si mrahisi. Diamond Platnumz inabidi ajipange kweli kweli ili aweze kurudiana na TanashaDonna Oketch, kwa sababu sasa hivi TanashaDonna Oketch anapata kila kitu na yeye pia ni star. Je, unahisi utamuingilia kiuwepesi kama vile mwanzo? Ai bana, forget about that. Sasa hivi Tanasha Donna ni mtu fulani ambaye yupo high level, tunasema ni worth person au ni worth girl ambaye hauwezi eti wewe from nowhere ukaenda pale ukasema eti unajitongozesha kwa Tanasha Donna. Bana, lazima ujipange sana, na ninakwambia lazima ujipange sana kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu sasa hivi ule sio moto wa mshumaa kwamba unaweza ukapuliza ukazima. Ule ni moto wa kifuu bwana, hauzimi, yani utaona mwenyewe balaa lake. Bana, nina imani kabisa utakuwa na comment, utakuwa na maoni kibao, basi unaweza kucomment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.